Jana tumeelezea wasiofaa kupewa maji au kwa lugha panufu wasiofaa kusaidiwa. Tukisema hawafai, maana usijaribu kumpa sadaka hawa tuliowaeleza, umeipoteza. Na ikiwa zaka utazingatiwa hukutoa. Tukazungumzia mwenye kuacha swala na ubaya wake, mzinifu na ubaya wake, mpiga vita Uislamu, sio asokuwa Muislamu. Tutofautisheni, kuna mpiga vita Muislamu na kuna ambaye si Muislamu. Sio kila ambaye si Muislamu ni mbaya, la shati upige vita Uislamu. Na kuupiga vita tumesema si masala kupiga vita kisaikolojia, ni kuipiga vita, ni kuupiga vita Uislamu kitorobe, maana yake wazi wazi. Lakini mtu akasema yule ana kichini chini, yule ana vitimbi. Sisi hatufai kuhukumu kichini chini, sisi tunafaa kuhukumu kitu kikiwa openly. Kitu umekiona wazi ndo ukihukumu, lakini kitu hujakiona usikifasiri. Umemwona mwanamume na mwanamke kwenye gari, usifasiri wenda ukuzini wale, wenda ogesti, pengine enda kumpeleka hospitali, pengine enda kumpeleka kufanyiwa ruqya. Lakini wewe shetani atakupeleka moja kwa moja, awataka tafsiri nyingine. Yaweza mtu miskini dukani amesimama na mwanamke, akasema ule umtongoza, pengine ataka kununua maji, wewe ushafasiri fasiri zako. Au mtu amesimama kwa Meru, ustadhi unani siku hizi umo naye miskini, pengine ununua raiko. Sasa lakini umeona hizi tafsiri ndio kitu kibaya. Kwa hiyo mtu kama ana kichini chini na Uislamu, hayo hayatuhusu sisi. Sisi yanatuhusu ni yule mtu alojitolea kimaso maso, wazi wazi. Mtu wa nne mbaya sana huyu ni almurtad. Murtad ni mtu gani? Murtad ni mtu aliyetoka sehemu ambayo kwamba ima alokuweko au akarudi sehemu ambayo hakuweko. Hii ndio tafsiri ya murtad. Lakini murtad aliyokusudiwa hapa ni mtu aliyetoka katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa man yartadid minkum an dinihi, yule atakayekurudi nyuma na dini yake, yani akatoka kwenye dini ya Uislamu, huu ndo aitwa nani? Al-murtad. Kwa hiyo murtad ni mtu aloata Uislamu, na mtu si lazima aseme mimi nimeata Uislamu, si lazima aseme neno kama hilo. Akilisema hili halina wasiwasi, mimi si Muislamu tena. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ndugu zangu, ikiwa kuna mtihani watu wataka wajiombe nao, basi ni mitihani mitatu muombe Mwenyezi Mungu siku zote akuhifadhi nayo mitihani. Mingine yoyote haijambo. Mtihani wa kwanza, Mwenyezi Mungu akuhifadhie dini yako, asikupe mtihani katika dini. Muhifadhi Mwenyezi Mungu akuhifadhie dini yako, Mungu asikupe mtihani katika dini. Baada ya kuhifadhiwa dini, muombe Mwenyezi Mungu ahifadhi akili yako. Waarabu wanamsema wakwambia, la tabki ala man mata, usimlilie alokufa yake madogo. Wabki ala man fata aqlu, mlilie ilokufa akili yake. Nendeni mukawaulize wale ambao kwamba ndani ya majumba wana wakichaa. Manake usimuone ule mkichaa aloko ndiani, ule wewe utamsikitikia yeye tu, lakini mkichaa anayesikitisha ni yule ambaye kwamba wenyewe wamempiga makamama, wenyewe wamemdhibiti, anawatesa, anawasumbua, lakini hawakubali kumwachilia.
Nendeni mkawaulize ile dharubu anaopata katika kumlea ambaye hana akili, hasa ikiwa ni mwanamke. Manake ulimwengu hunu watu haangalie huyu ana akili hana akili, hata kama ana wazimu watamtia mimba tu, hawataki kujua wao, hawataki kuwa waradhi wafunge mato. Sasa muombe Mwenyezi Mungu sana aihifadhi akili yako. Jambo la tatu, Mungu asikupe mitihani baina yako wewe na wazazi. Hakuna mitihani mibaya ikawa imeingia ni katikati yako wewe na wazazi wako. Wallahi, alokuwa ana mitihani yeye na wazazi wake haishi kwa raha, na ndiyo kitu ambacho huwezi kukiepuka. Mitihani ya mke ni mtu kujitendekeza tu, sina raha, mke wangu umenikoma hapa, kwani ulizaliwa naye? Sina raha, mume wangu twatoka mbali. Basi ndo mmefika, kwani atokaye hasikilii? Hapo mulipofika ndipo mmefika, hata nani sasa akifa utamfuata? Manake mume na mke nitendekeza. Mtu kwambia ukome, mimi siwezi kuishi na yeye, muulize swala fupi, akifa hata sina budi, basi muue. Saa ingine wajua shati ukubali fulani amekufa kwenye moyo. Manake kuna watu wamefiliwa na mpaka leo hawawezi sahau. Kwa sababu gani? Amekufa kwenye ulimwengu tu, lakini kwenye moyo hajafa. Na kuna watu wewe ishi naye lakini moyoni hako, ushamuua. Hata akafanya vipi ashakufa moyoni, na wewe muue moyoni. Nimezaliwa naye mimi. Wewe ulizaliwa, kitu cha kwanza ulichopambana nacho kawa huwezi kukikosa ni ziwa la mamako. Mbona yeo mama akikuita mwanangu njoo tabaruku kidogo, mwambie mama, umeweza kuliacha na kingine chochote waweza, chatakiwa maamuzi. Kwa hiyo mtihani mbaya ambao kwamba huwezi kuepuka ni wazazi. Mtu hutoka katika dini kwa kusema, mtu hutoka katika dini kwa kudharau dini, kudharau mambo ya dini. Bwana, twende tukaswali, awe nawe nkuswali tu saa zote, mimi nimeswali sana, kuna faida gani kwa kuswali? Utapata nini ukiswali? Swala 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 swala, fujo tu. La haula wala quwwata illa billah. Kudharau Qur'ani, kudharau maneno ya Qur'ani pia ni katika kudharau mitume, au kusema mimi mtume fulani simkubali, pia hii ni kutoka katika dini. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana wa malaikatihi wa kutubihi, kisha la nufarriqu baina ahadin. Bas, ikiwa unataka kusema lolote, waqalu sami'na wa ata'na, bas sami'na wa ata'na, ombi lako ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Bas khalas. Ukiishi namna hiyo, Mungu hukwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ukiishi namna hiyo, lakini hakuna taklifu lolote utalifanyalo ni tashrifu. Waona fakhri wa kumtumikia Mungu, waona fakhri kumtangaza Mungu, waona fakhri kumjibu Mungu, yani kumjibu kwa atakalo. Sasa ima ni kutamka mimi si Muislamu tena, Mungu atuhifadhi na neno kama hili, au kudharau kitu ambacho kwamba katika dini kimetukuzwa, hizi nguzo tano, ukadharau swala, ukadharau saumu, ukadharau zaka, ukadharau hija. Hija, hija, fanya kazi mwanamume, hija utakwenda upoteze senti zako. Muislamu mzima wewe wasema hayo? Au ukaidharau Qur'ani. Na sisi huku alhamdulillah, sisi huku hakuna mtu aweza kuona mswahafu umewekwa chini, na wakikuona weka mswahafu chini wakuona wewe huna adabu, huna heshima. Wenzetu Waarabu, baadhi ya miji utaona mtu aweka mswahafu mwenye tini, sasa tini hivi hivi utaona mswahafu umewekwa. Sisi hakuna bali sisi huku wa Afrika tumezoea hata ukiona gombo chini utalitukua ufanye nini? Ulibusu. Waona ndo kama ni kafara. Kwa nini likaanguka? Kwa nini yaanguke maneno ya Mwenyezi Mungu?
Na leo wakorofi wazungu wametutengezea vijibegi vya kubeba maungoni. Tumekuwa hutukua Qurani sisi wenyewe tukaiweka nyuma ya nini? Ya maungo. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim. Si wenyewe tukua Qurani. Qurani atakayewekwa mbele kuongoze, usiiweke nyuma. Wazungu wakorofi. Na wewe badala ya kumwambia mtoto wako hilo hilo begi wao atakaweke maungoni, geuza, valia, weka kifuani, iweke hapa. Kinto meshazoea kuvaa nyuma. Qurani haitaki iwekwe nyuma maungo. Mwenyezi Mungu asemaje? Fa amma man utiya kitabahu waraa dhahari, watu utapewa Qurani maungoni. Wewe huyapewa, waijipa mwenyewe, waiweka mwenyewe. Wewe una akili kweli? Kwa nini utukue Qurani uiweke nyuma ya maungo? Kwa hiyo kudharau Qurani ni moja katika sababu za kutoka katika Uislamu. Huyu murtad hatufai katika muamala na yeye, kuamiliana na yeye kwa muamala aina yoyote, ila muamala mmoja tu wa kumwambia silimu basi. Murtad ni kinyume na ambaye hajawahi silimu. Ina maana ukawa mtu ana mtoto wake, mzazi wake ametoka kwenye dini, haruhusiwi tena kuamiliana na yeye. Kinyume, mzazi wako si Muislamu, mlishe, mvishe, mlipie kodi, mtibu, haina tatizo. La, alikuwa Muislamu kisha akafanya nini? Akarudi tena kwenye dini aliyokuweko. Oyo, khalas. Antakula la misasa, mbali mbali ngoma. Na leo majumbani tuna wafanyikazi, utasikia mtu ukiitwa mathalan Mwanajuma, yani jina sije nikataja majina na mimi ikawa kama kina fulani udharau watu. Yani utasikia jina la Kiislamu Aisha, Khadija, lakini ukimuuliza mbona uswali, akwambia mi zamani nilikuwa Muislamu lakini nikaacha. Mwambie na sasa hivi acha na kazi acha. Hapo hapo immediately hufai kumuweka. Mshahara wako, basi ngoja mama nimalize mwisho wa mwezi. Gawanya ule mshahara wako kwa hizi siku ulofanya, tukua maasalama. Basi mama, si unipe zawadi? Wewe kukupokonya na hizi ulonazo, wewe unataka nikupe na zawadi? Yoyote aloata dini haifai kuendelea na yeye kuamiliana. Jamanini, nifahamuni vizuri. Kama si Muislamu, endelea na yeye tena, muangalie vizuri, kula na yeye chakula, kula na yeye mezani moja. Si Muislamu, kula na yeye ulikokatazwa. Lakini la, wewe Aisha, naam, mbona wewe uswali? Mimi nilitoka katika Uislamu. Oh, na kwenye nyumba toka. Sio utatoka, toka. Ndio toka inaitwa ndio nini? Toka. Mama ni usiku, sawa, kwa sababu usije ukatukua ukamtoa kijana cha watu cha kike usiku akaenda kabakwa, kisha makosa yatakuwa nani? Lakini kukiinuka alfajiri, mwambie mimi nitakupeleka mimi stage leo, shauri yako. Lakini watele majumbani. Murtad hana masikitiko katika dini, hakuna kusikitikiwa. Kwa sababu gani? Kwa nini murtad akawa ni mbaya kuliko ule kafiri? Kwa sababu huyu amemjua Mungu kisha akaja akamkataa. Yule kafiri bado hajamjua itakiwavo. Na mimi una msemo usema siku zote, hawa ndugu zetu wasokuwa Waislamu ukimwita kafiri huwa mkali. Mimi uniita kafiri. Kafiri si tukano. Kama mtu kumuita asokuwa mzungu, ukimwita mathalan, sisi huku huitwa watu gani? Ndo matusi. Kwamba sisi ni Waafrika, tuko Afrika. Na wao sisi tutaita, manake sangine sisi pia tuna lugha mila ya kizungu, mila ya kipumbavu hii, si ndio? Si pia wana wazungu hawana mila, hawana desturi. Na humshangaa mtu wa Mwafrika akiwa na mila ya kizungu. Kama hii mijana ya kike sasa utembea tupu tupu, wakaona upendeza, kumbe wewe ukiwaona badala kuangalia ukafunga mato. Hutisha. Wangejijua hawangetembea, hakuna Mwafrika angetembea mapaja wazi angejijua. Ingawa mapaja ni mapaja, yawe ya kizungu, yawe yawe rangi yoyote, lakini Saa ingine kuna mtu pia wamwambia huoni haya wewe. Wewe kuisitiri kwako pia ni faraja kubwa. Waonesha aibu badala ya kuonesha uzuri. Sasa ndugu zetu ukisema kafiri, ye huona umemtukana. La, kafiri maana yake ni ule asoamini unachokiamini wewe. Mimi kwa asokuwa Muislamu mimi pia kafiri. So huko Muislamu anaamini Yesu ni mtoto wa Mungu, tunao imani hiyo. Kwa hiyo sisi kwa wao ni nani? Makafiri. Na wao kwetu sisi ni nani? Hatujatukanana. Ngoma draw. Mimi kikuita wewe kafiri kwamba wewe huamini ninaoamini mimi, na wewe pia waweza kuniita mimi wewe kafiri. Mimi kafiri kwa imani yako, mimi kafiri. Mimi imani yangu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi imani yangu Maryam ni mama wa nani? Wa Nabii Allah Isa. Wewe unaambia Maryam ni mke wa Mungu. Mimi siamini imani hiyo. Sasa kwa hiyo mimi naikanusha imani unayoikanusha wewe, kama wewe waikanusha imani ninayoikanusha. Kukanusha ni kukataa. Kwa hiyo mimi ni kafiri kwako wewe na wewe ni kafiri kwangu. Tusitete, tusigombane. Unaambia ututukana. Sijawatukana, huwaeleza. Huwezi kitu kukielezea mpaka ukipe jina. Shati ukipe jina ndio kisha ukielezee. Lakini wewe uko kuelezea wewe kuna chaitwa nini hicho kuna. Kwa hiyo murtad ni mtu mbaya. Naam.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.